Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Management kama management, sawa, yote mambo ya Uislamu na mayouth. Hapa si tumeletwa sisi watu wa ma TikTok, watu wa ma Instagram, yani kimaanisha social media. Tumekuja kuletwa hapa kupambana na maustadhi ambao waelewa mitandao, watueleze tutafanya nini haswa kuhusu hii mitandao, jinsi tutakavyokuza dini yetu, kufuata mila na desturi za Mtume. Ushanipata? Yani tumesoma mambo mengi kwenye hii shughuli na shughuli bado inaendelea, na mimi niko kwenye shughuli ya uandalizi wa kachumbari. Management kama management yote ni Markaz Dawa Group. Shukran, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wallahi sina maneno mimi, mambo kama London bado kula tu hapa.
Man daa ila dalalatin, mwenye kuita watu katika upotofu ana madhambi na madhambi ya kila atakayefuata. Wewe umetoka katika ile social media yako au katika ile channel yako ukafanya vituko vyako vya haramu, pengine ukaimba nyimbo chafu, ukafanya vituko vituko pale, amechukua wa sio nini nini hivyo vitu kama hivyo, maneno maneno machafu. Sasa ikawa watu wana like, watu wanaangalia idadi ya wale watu watakaotazama ule uchafu wako, sio wafurahia kusema napata 1.8 million watu. Ndizo idadi ya madhambi ambazo umejaza kwenye kopo lako kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili kama ni Muislamu ni la kufurahia ama ni la kuhuzunisha? La kuhuzunisha. Lakini yeye wafurahia kwa sababu gani? Yeye lengo lake ni hilo. Utamwambiaje wewe mbona ufanye? Atakwambia wewe unakisha nimetukua miaka miwili mimi kupata hao watu. Yaani yeye lengo lake ni apate watu wengi ndio apate kujulikana. Lakini umejulikaniwa kalipi? Wewe umejulikaniwa kwa kukatisha kiuno. Kwa hivyo hiyo ndio athari yako mwenyewe binafsi kwenye thawabu zako. Athari ya pili ni athari ya familia. Wewe kama una ndugu zako wadogo, basi ujue umeshawafundisha ndugu zako kwamba hii ndio kazi.
Mabarobaro, ukisikia athari ni baqiyatu shay'i, mabaki ya kitu, na hili linalo dalili katika Qur'ani na hili linalo dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si pahala pake kutokamana na wakati.
Ukitajwa Kisauni hapa watu wengi watafikiria nini? Ha? Kukitajwa Kisauni watu watafikiria nini? Ha? Nataka graduates wa kutoka Kisauni wasimame wote. Kila aliyoko anatoka Kisauni ambaye ameingia, amefika university au yuko university asimame. Simameni, usione haya, simameni. Tunataka kufuta fikra mbovu zilizoko kwenye akili za watu. Hao watoka Kisauni jamaa, hao ni graduates, na kuna wengine wako nyuma waja watoka Kisauni. Nafikiri yule ambaye alikuwa akishika akitaka kuonesha athari tayari mshafuta kwenye akili za watu kwamba Kisauni si wakali kwanza, na Kisauni kuna wasomi pia. Kaeni.
ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا على نبيكم. والرسول صلى الله عليه وسلم تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nataka kuona kuwa nazungumza na watu ambao kwamba wako hai. So tungependa kuwakaribisha nyote katika iftar yetu hii iliyokuwa organized na Markaz Da'wa Group, ikiwa kauli mbiu yake ni umoja na Uislamu.
Na kwa haraka haraka ili kutunga wakati, nishamuona khatibu wetu ama facilitator wetu wa kwanza yuko hapa, lakini tungependa kuanza warsha yetu kama hii na Qur'anul Karim, na anayekuja kutusomea si mwingine bali ni ndugu yetu Tahir Baalawi. Falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Shukran, jazakumullahu khair brother Tahir. Bila ya kuchelewesha wakati tunakwenda kwa facilitator wetu wa kwanza ambaye kwamba si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Yusuf Abdi, kisha mada ikiwa ni athari ya media, athari ya media.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kwanza ni kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi, tukiwa hapa tulipo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tupo kwenye mmoja wa neema za Mwenyezi Mungu ambazo Mungu ametujalia sisi na wengi Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria. Tumshukuru tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufanya yaliyokuwa mema mazuri, na tukimuomba atukubalie na kutuwekea katika mizani ya mema yetu, ili tuwe ni miongoni mwa watu waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Itimie kule kumshukuru kwetu, iwe ni shukurani ya vitendo. Maana ikiwa tutasema tumemshukuru Mungu kwa kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha tusionyeshe zile shukurani kivitendo, yani tusiwe ni wenye kuwafikiwa kwa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kufunga itakiwavyo na kufanya qiyam na mengine mengi mazuri, itakuwa hamna lolote lililopatikaniwa, kwa sababu shukurani ni ya vitendo wala sio ya maneno peke yake. Alhamdulillah kwa neema kama hii, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu awajaze kheri wale walioandaa kongamano hili la vijana na mada kuu ya umoja na usalama. Ndizo mada kwa kweli zipo kwenye akili za wengi wanaotaka islah, kwa sababu tumeona athari ya mfarikano na tumeona pia athari ya vita. Mimi si mada yangu hiyo ya kuzungumzia umoja na usalama. Mimi mada yangu ni athari ya media katika mujtama. Media ni neno ambalo sasa hivi ni rahisi kila mmoja kufahamu kuliko tukitumia neno lolote lingine la Kiswahili. Kila mtu anafahamu tu. Ukisema social media watu wanaelewa tu ni Instagram, ni Facebook, ni TikTok, ni WhatsApp. Zote hizi zinaingia katika social media. Ikiwa mada ni kuzungumzwa athari ya social media, ni mada muhimu munasib kuzungumzwa tena kuelezwa vijana, kwa sababu huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa social media. La nastaghni, hatuwezi kujitosheleza na social media. Twaweza kuvumilia tukiwa tutakosa kula au kunywa, lakini hatuwezi kuvumilia ikiwa tutakosa social media. Nani leo katika ulimwengu huu aweza kuishi bila ya kuwa na chombo hichi mkononi mwake? Hata kama tutaambiana isiwe uraibu, tayari imekuwa ni uraibu. Kwa hivyo msidhanie kuwekwa anwani ya athari ya social media mukafikiri tutazungumza kuwaambia achaneni na hivi vitu, isiingie kwenye akili zenu hilo, kwa Kwa sababu hata tukazungumza vipi, hivi vitu haviwezi kutuepuka wala sisi hatuwezi kuviepuka. Itakuwa ni abathan nuhawil, tutazungumza tusioweza kuyatekeleza. Bal mimi naona yoyote leo anayezungumzia kuambia watu wasiwe na simu, social media ni haramu, yataka pia atuhumiwe fikra zake, si mtu wa sawa sawa. Sasa tutazungumza nini sisi? Tukizungumza athari ya media, tunataka kuwaambia nini vijana tumewakusanya hapa? Ni kuwa mujue athari za social media nzuri na mbaya, kwa sababu social media athari yake si nzuri peke yake na athari yake si mbaya peke yake. Social media inaacha athari nzuri kwa jamii na inaacha athari mbaya kwa jamii. Lakini mimi nina hakika watu wanapofikiria kuitwa vijana waeleze athari ya social media, basi lengo ni kuambiwa athari mbaya. Kutokana na athari mbaya ambazo zimetokea, ndio sasa twawaita ili kuwafundisha au kuwakumbusha vipi sisi twaweza kuamiliana au twaweza kutumia social media ili sasa badala ya kuwa athari zake ni mbaya ziwe athari zake ni nzuri, kwa sababu kama athari zake ni nzuri ilikuwa haina haja kamwe sisi kuitana hapa, ijapo kwamba zipo athari nzuri. Kwa hivyo social media bihaddi dhatihi, ile social media yenyewe tukitaka kuizungumzia hukumu yake ya kisheria, hatuwezi kusema ni halal au pia vile vile hatuwezi kusema ni haramu. Tutasema hivi ikiwa nikuzungumzia hukumu, social media ni halali endapo itatumiwa kwa njia nzuri. Hiyo hiyo social media ni haram endapo itatumiwa kwa malengo mabaya au njia potofu mbaya. Sasa ni sisi tushirikianeni na tuhimizaneni vipi tutaweza kuitumia kwa njia nzuri iwe ni halali, na hapo itakapokuwa ni halali kwa sababu tutaitumia kwa njia nzuri, basi athari itakayotokea kwa jamii itakuwa ni nzuri. Changamoto, naomba unisikilize vizuri. Changamoto ambayo wanapambana nayo walimwengu ama wanadamu leo duniani ni kuwa social media imesahilisha mambo. Sikizeni vizuri hapa, na nasema social media kwa sababu media kwa ujumla ilikuwepo toka zamani. Vipaza sauti, vipaza habari, vyote hivi ni media. Sawa ziwe ni za kuandikwa, mfano wa vitabu na magazeti, sawa iwe ni ya kuzungumzwa, mfano wa maredio hapo zamani, au vya kutazamwa, mfano wa matv. Changamoto iko wapi? Changamoto ipo kwamba zamani ilikuwa media yamilikiwa na vitengo maalum. Kwa mfano, serikali, wizara ya habari ndio ilikuwa ikimiliki media. Huwezi kupata habari ila kupitia vyombo vya serikali. Tunaweza kusema kulikuwa na uzuri wake na ubaya wake. Labda watu wapata habari, lakini ubaya wake ni kwamba hata siku moja hautopata kwenye vyombo vinavyosimamiwa na serikali vikaeleza ubaya wa serikali. Ikiwa gazeti ni la serikali, hakuna hata siku moja utapata gazeti usome uone makosa ya serikali. Ikiwa TV ni ya serikali, nafikiri mwanielewa. Zamani, na tukienda zamani zaidi, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapata hata ulimwengu wao Walikuwa na media zao pia kabla hata magazeti hayajatoka, mfumo wa utungaji vitabu bado, ma TV ndio bado kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutangaza na ashapewa amri sasa atangaze, alikwenda kusimama juu ya mlima wa Safa, akawaita makabila yote na matumbo yote. Swali ni kuwa mbona hakwenda kusimama Al-Kaaba ambapo ndio mahali patakatifu pale, akaenda kusimama mlimani? Ni kwa sababu mlimani pako juu, na mtu siku zote akiwa juu mambo mawili hupatikana. Jambo la kwanza, watu wote humuona, na jambo la pili, sauti yake huenda mbali. Hata Bilal akiadhini, Mtume alikuwa akimwambia apande juu, na akisema hayya ala sala alimwambia zunguka upande wa kulia, na hayya ala falah mkono wa kushoto, ili watu walio mbali wa upande wa kulia wasikie na walio mbali. Hii bihaddi dhatihi ni media, hii pia ni media, lakini ni wakati huo wao. Leo kumwona mtu yuwapinga mathalan Facebook, yuwapinga YouTube, yuwapinga, ni kuwa haelewi. Yeye atapinga kwa kisingizio wakati wa Mtume vilikuwa hivi, hakuna. Lakini ni kuonyesha akili yake haizunguki speed ikaelewa malengo nini. Lakini kama ni mtu wa kufahamu, basi ule mlima ndio TV ya Mtume wakati ule, na kule kusimama juu, na ile kuambiwa Bilal apande juu ndio zile speaker kwamba sauti ifike mbali. Kwa hivyo naweza kusema ni zile wasail ndizo hubadilika, mfumo ni ule ule, media ikitumika. Zamani walikuwa wakitumia washairi, kulikuwa hakuna wahariri. Zamani kulikuwa hakuna wahariri wa habari, waandika habari kwa mfumo huu hakuna, lakini kulikuwa na washairi ambao wao wanaweza kukuza jambo au wakaliangusha jambo, wanaweza kumkuza mtu akamsifu au akamporomosha mtu akamwangusha kwa ushairi. Na walikuwa ni watu wana thamani yao na wakiheshimika na wakipata pesa nyingi, kama vile leo watu wa media wanapopata pesa kwa vifaa vya leo. Kwa hivyo ilikwenda hii media kutoka kuwa ni media mpaka mwisho ukawa ni utandawazi. Utandawazi ulipoanza 80s haukuwa unamilikiwa na watu wote, ulikuwa unamilikiwa na serikali peke yake, tena kitengo cha security peke yake ndio walikuwa wana utandawazi, yani internet peke yao, hakuna mwenye internet. Hata sisi Kenya mathalan, kulipoanza kutoka mitandao ya simu, ilipoanza kutokea simu, sasa watu wote kila mmoja na kimobile chake mkononi, wengine Alcatel, misimu tafikiri mihogo wakati huo, na tukitia mapozi kila mmoja kitia mtu atembea shekhe tafikiri ni hirizi amenitia hapa, lakini afurahi mwenyewe. Ukapewa bure leo ile simu, leo huitaki. Wakati huo ilipotoka laini ilikuwa ikiuzwa 120,000 line ya Safaricom. Na naeleza habari ya 2001 kuendelea tu, watu wakaanza kununua vijisimu. Wakati ule pia bado ilikuwa internet haijaanza kutoka, ilikuwa tu ni simu. Wewe utapiga simu, lakini huwezi kusema nataka kununua vifurushi data, sijui niingie TikTok, hakuna mambo hayo. Ikaenda ndipo baadaye kukaja utandawazi. Utandawazi sasa ulipotokezea, ndipo mwanzo kuanza kujitokeza wasaili zinazoitwa wasailul ijtimai, social media. Tumetoka kwenye media ya kawaida tumekwenda kwenye social media, baada ya kuwa utandawazi upo kwamba leo utakuwa na simu yako, utakuwa na social media. Sasa angalieni, yani tatizo huja wapi? Japo kwa jambo lenyewe nimelizungumzia uhalali wake na uharamu wake. Nimewaambia social media kwa ujumla hakuna mwanachuoni hata mmoja atakayesema ni halali au aseme ni haramu. Tutasema uhalali wake na uharamu wake ni utumiaji. Ukitumia vizuri halali, ukitumia vibaya haramu. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ilipokuwa utandawazi pia umeanza kutokezea na media imetokezea, na ikawa si kila mtu sasa, kwa sababu hata ikiwa mathalan ni YouTube, mpaka uwe na muhtawa. Muhtawa wewe ni shekhe, utazungumza, una mawaidha yako wayatoa, utaanza kujulikaniwa kama shekhe watoa mawaidha. Si mtu yoyote, si mtu yoyote atakwenda tu asimame azungumze, kwa sababu mimbar haipandwi na kila mtu. Sasa ikawa hata wale wanaojulikaniwa ni watu wachache sana, ni mafannan wale wanapoimba, Vyombo vya habari vitakwenda. Vyombo vya habari havendi kwa mtu wa kawaida tu porojo, watakwenda kwa mtu mwimbaji fanana anayejulikaniwa, habari zake itatokezea, atakuwa mashuhuri, ataeleweka, watu watamjua, mashekhe watajulikaniwa, na wengine wenye nyanja zingine ambazo wote watamulikwa na media, sawa iwe ni TV iwe ni redio, wataanza kujulikaniwa. Na hili la kujulikaniwa ni sifa ya kila mwanadamu, kila mwanadamu atakajulikaniwa. Hili lipo wazi, kwa sababu hata wale walikuwa wanajulikaniwa kupitia TV, kupitia redio, wewe ambao hujulikaniwi, ukionana naye tu watamani kupiga picha naye, kwa sababu ukionekaniwa usimama naye na watu watakujua, ah, kumbe wewe wamjua Bilali, basi na wewe utapata kuonekaniwa ni mtu kisampuli nyingine. Sasa kwamba wajuana na watu wanaojulikaniwa. Mwanielewa? Mko na mimi vizuri? Mwanielewa jamani? Mnikodolea macho kama wenye njaa wanaotaka kufa kwa ama saumu kali. Yani kuwa hili la watu kujulikaniwa ni maumbile ya kila mwanadamu. Dalili ni kwamba hata usipojulikaniwa wafurahi ukisimama na mtu anayejulikaniwa. Angalia, ninapiga picha bwana na Bilali, angalia picha yangu ina nini? Mbona wafanya hivyo? Ni kwa sababu hukatai kama siku moja nao utakuwa kama Bilali. Sasa social media zilipoingia, ilikuwa sasa ni mimbar huru, mimbar huru. Hata serikali haiwezi tena kudhibiti, hata serikali haiwezi tena kudhibiti kwamba angalieni bwana, hatutaki hawazungumza. Social media, uko chooni mwenyewe, uko wapi? Sasa ikaleta sasa mashindano ya kila mtu ataka awe mashuhuri ili ajulikaniwe, na kujulikaniwa ni kujulikaniwa na watu. Sasa watu ili wakujue wewe ama ni paka wakufuate, sio tu ukiingia kwenye social media ukifungua account Facebook ama YouTube ama nini ndio utajulikaniwa. Nani atakuangalia asiyekujua? Sasa itakuwa hamu yako ni watu wanitazame, wapate habari kwamba kuna Said Mabruk, mwamjua nyinyi? Kwa ufupi huwa ni SM, Said Mabruk SM, ataandika jina hilo. Sasa wale ambao mawazo yao ni kutaka kujulikaniwa tu huwa hawana ajenda. Ajenda yao ni hiyo moja tu, kutaka kujulikaniwa. Na watu hujulikaniwa kwa nini? Watu hujulikaniwa wanapofanya mambo watu hawayafanyi. Watu hujulikaniwa wanapofanya mambo watu hawayafanyi. Wewe ukisikia huyu mtu mashuhuri, shekhe mkubwa, amefanya kazi, amesoma, mpata elimu, mpaka sasa amekuwa watu faidika na yeye, akawa mashuhuri. Umeelewa? Sasa yule mtu ambaye yeye ataka kujulikaniwa na hana followers, sasa hubidi afanye mambo yasiyofanywa na watu. Sasa hachagui yeye, kuna yule anayechagua, mimi nataka kuwa mutamayiz kwenye nini? Mutamayiz kwenye usomi wangu, nitasoma mpaka mimi niwe ni mufti ambaye watu watafaidika na mimi. Mwingine, mimi nataka niwe mutamayiz kwenye uhodari wa kutengeneza mobile, watu wafaidike, watu wanijue kwa mimi ni fundi mkubwa. Mwingine, mimi nataka niwe hodari katika matangazo, atasomea uzungumzaji na nini na nini, ili akizungumza watu hakuna anayetaka anyamaze, atapata mashuhuri. Kuna wengine hufanya vituko pia ambapo havifanywi na watu. Kwa hiyo visivyofanywa na watu si lazima viwe ni mambo makubwa mazuri mazuri, mambo ya upuzi kabisa, vitu ambavyo watu wengi hawavifanyi, lakini yeye atafanya. Yeye huangalia watu hawafanyi nini. Mshawahi kuona watu wakivua nguo zote wakabaki na costume? Ni jambo la ajabu. Basi yeye atafanya ili kusudi, nani huyu? Sasa kila anayeangalia wale viewers, wale watu wengi, atajulikaniwa? Hajulikaniwi? Atajulikaniwa. Wakati mmoja ulikuwa ni wakati wa sahaba gani? Umar bin Khattab kama sikusahau. Bwana mmoja alikwenda kufanya jambo la ajabu, jambo la haramu ambalo halistahiki Muislamu hafai kulifanya.
Akashikwa. Alivyoulizwa akamwambia Umar, nilikuwa nataka na mimi watu wanijue hata kama kwa ubaya, nisingefanya mimi hakuna angenijua. Kwa hivyo nimelifanya hata kama ni baya mimi najua, lakini kuanzia leo na mimi watu watanijua. Na hii ndio kaida, lolote lisilofanywa na watu ukilifanya wewe utaleta ile intibah. Kizungu neno aje Abu Hamza, intibah, attention. Lazima lolote lisilofanywa na watu ukilifanya wewe utaleta attention kwa watu, utageuza macho yote ya watu kutakutazama wewe. Sasa mimi kama Muislamu, kama kijana Muislamu ambaye nasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twaishi katika ulimwengu wa social media. Mimi wajibu wangu nataka nifanye nini? Ibaki lengo sisi ni kujulikaniwa tu, hata kama tutafanya vituko. Sasa kabla sijaendelea tufanye nini, nataka tu mufahamu hali mtu akifanya anayoyafanya apate followers wengi, watu wa like, watu wafanye hivi, yuwaona hakuna athari mbaya pale. Sasa mimi nawapa athari mbaya. Athari mbaya ya kwanza ni baina yake yeye na Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man daa ila dalalati, mwenye kuita watu katika upotofu ana madhambi na madhambi ya kila atakayefuata. Wewe umetoka katika ile social media yako au katika ile channel yako ukafanya vituko vyako vya haramu, pengine ukaimba nyimbo chafu, ukafanya vituko vituko pale, amechukua nini wa sio nini nini hivyo vitu kama hivyo, maneno maneno machafu. Sasa ikawa watu wana like, watu wanaangalia idadi ya wale watu watakaotazama ule uchafu wako, sio wafurahia kusema napata 1.8 million watu. Ndizo idadi ya madhambi ambazo umejaza kwenye kopo lako kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili kama ni Muislamu ni la kufurahia ama ni la kuhuzunisha? La kuhuzunisha. Lakini yeye wafurahia kwa sababu gani? Yeye lengo lake ni hilo. Utamwambiaje wewe mbona ufanye? Atakwambia wewe unakusha, nimetukua miaka miwili mimi kupata hao watu. Yaani yeye lengo lake ni apate watu wengi ndio apate kujulikana. Lakini umejulikaniwa kalipi? Wewe umejulikaniwa kwa kukatisha kiuno. Kwa hivyo hiyo ndio athari yako mwenyewe binafsi kwenye thawabu zako. Athari ya pili ni athari ya familia. Wewe kama una ndugu zako wadogo, basi ujue umeshawafundisha ndugu zako kwamba hii ndio kazi, someni, mkimaliza mkatisha viuno. Maanake brother yao mkubwa ndio kazi yake, fanya kazi zake, ingia kwenye YouTube, yeye ni hivi tu, katisha tu, utafikiri Diamond mara sio nani hivi. Kwa hivyo wale ndugu zake wote wadogo wanajua sisi line ni hii, na mimi nikimaliza tu nini na simu yangu naingia katika nikatishe kiuno. Athari nyingine ni kwamba utawahafiz, utawa inspire, sio ndio hiyo kizungu? Tunataka tunene kizungu mpate kufahamu. Utawahafiz wengine, kwa sababu leo watu watasema wamjua fulani bwana, wajua ana followers wangapi? Ana 200,000. Nasikia bwana ule kwa mwezi si chini ya 50,000 walipwa. Kweli kweli. Vijana wote, nani hapendi pesa? Kuna mtu hapendi kujulikaniwa? Kuna mtu hapendi pesa? Sasa wewe utakuwa ni sababu sio tu watu kutazama kwa kupata zawadi, hapana. Yaani wewe umewatengeneza na jeshi lingine ambalo watakuwa kama wewe, sio wale watu milioni 1 uliowaathiri wanatazama peke yake. Dhambi zile ni kando, umewatengeneza wengine kwa kukuona wewe na wanaona kuwa umefaulu, umepata watu wengi wanakufuata na unapata pesa, na wao wanasema na sisi hii ndio njia ya kupata pesa. Kwa hivyo kama yeye ameweza, mbona mimi nisiweze? Yeye ameweza, yuishi Kisumu, mimi ninaishi Mombasa, mbona nisiweze? Hataweza. Nakwambia huwa ni vituko. Almuhimu wale huwa wamekosa malengo. Mimi nimemwona mmoja, yani la ilaha illallah, yeye kazi yake ni hii. Yeye huchukua simu akaenda mahali ambapo ni pa security ni nini, hudhichia kele tu. Mwanaelewa jamani, hatoi mawaidha, hupiga kelele tu. Nani amemuona huu kati yenu? Mmemwona? Nyosheni mkono. Sijui hata jina lake, pengine si ajabu baadhi yenu mwamjue jina lake nani. Aitwaje huyu? Niambieni na mimi. Ha? Uitwaje?
Ha? Tuyu Uhuru man, Nduru man, yani kwa jina lake nenda na mwenyewe alivyo kelele, Nduru man. Haya, ule utufundisha nini ule? Sasa huu ni mfano mimi natoa, na wengine mwajua nyinyi, wengine mwajua nyinyi.
Dakika 5 nakupa.
Hapa wale matiktoka wenye followers waonyeshe mkono, mimi mmoja, wenye watu wengi. Haya, onyeshe mbili.
Oi!
Oh, mashallah.
Oi!
Oi. Haya, sasa sikizeni niwaambie nasaha yangu kwa dakika 5 tu, nasaha yangu ya mwisho. Social media wallahi ni kitu kizuri sana cha kukuinua wewe duniani na kesho akhera. Tushukuru Mungu zimekuja social media. Kama hazikuja social media, sisi tunaopenda kutumikia jamii tungekuwa hatuna fursa zaidi ya fursa hii ambayo tumeipata sasa hivi. Wangebaki wanaojulikaniwa ni wale wenye ma TV wao, mamimbar, mashehe, lakini nani atatujua sisi? Lakini Mungu ametuletea social media na mimi naweza kujulikaniwa, lakini tuweni na malengo. Sisi kwanza ni Waislamu, sisi nantali, hata jambo letu lolote tukilifanya tulifanye kwa kupitia sisi ni Waislamu. Yani mimi ni Muislamu, natakiwa nifanye nini kwa social media? Kwanza hivi, mimi ni Muislamu, kama TikToker ama YouTuber nifanye nini? Nawajibika kufanya nini? Sikwambii lazima uwe shekhe utoe qala Allah wa qala Rasulullah. Unaweza kufanya jambo zuri tu la kunufaisha mujtama na ukajipatia thawabu na huna lawama mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wafundisha mambo mabaya, na ukajipatia na pesa watu wakakulipa, kuliko kumsikiza ibilisi ukabuni vitu ukapata dhambi wewe na dhambi za umma, na pengine ukaenda jahannam kesho. Na duniani kila Muislamu ukitajwa usema ah, mlanisi yule hivyo. Angalia, kuna kijana mmoja amekuwa mashhur, hasemi yeye hufanya vitendo tu. Atakufanyia kitu, si hii mic ukitaka uichukue hivi, sio uzungumze, sio uifanye hivi, uitoe, uiregeshe, ufanye vitu. Yeye kulia akakwambia kupata thawabu wewe, kupata thawabu hii, fanya hivi, kisha akafanya hivi mpaka amekuwa citizen Italy mashuhuri, kila mtu atakupiga picha na yeye. Hili jambo mimi naliona kama halina faida yoyote. Mimi nakutazama wewe, nataka kukupa hii fikra ifanye, lakini ukipata pesa utanipa mimi wewe, sawa? Haya, wewe fanya hivi. Waislamu wangapi wanaojua kuswali sawa sawa kama alivyoswali Mtume sallam? Ni wachache, niambie. Utaona watu swali ndarandara, wengine uswali mafulana yuko juu mitaro iko nini, wengine uswali mikono weka hivi, wengine ufanya hivi, hawajui kusujudu, hawajui kusimama, hawajui kurukuu, vitu kwa vitu. Sasa wewe zile muhtawayat njoo mimi nitakupa. Kwa mfano, muonyeshe mtu huswali ile Allahu Akbar, amfanye mkono hivi, ankunta hivi, sio? Kisha waja wewe alivyofundisha Mtume ni hivi, Allahu Akbar, tik, kisha wafanyia basi. Just simple. Umeelewa? Badala ya kupata tabu wewe hivi vishindo hivi, wengine huku wengine Mtume alikuwa akifanya hivi hivi. Basi. Umefahamu? Kisha utabuni nyingi tu, kwa sababu katika Uislamu kila tulioamrishwa na Mtume kuna watu walifanya kimakosa. Umeelewa? Utakaa watu wafuturu, umeshikilia sambusa na nini na nini, ngoja Allahu Akbar. Kisha waja wewe taratibu tu, ile ikiadhiniwa bismillah. Umefahamu? Mimi nakupa kama zawadi, wewe nenda kafanya, lakini utakazopata utanipa na mimi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa sani zenu. Sisi hatutaki nyinyi muwe mbali na ulimwengu, tunataka nyote, kila mtu awe na TikTok, na kama huu unaenda kafungue leo, lakini tumikia jamii yako, tumikia dini yako, mtangaze mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangaza maadili mema ili upate thawabu nyingi, kesho ukifa ukafufuliwe na thawabu za wengi. Kama vile wewe ukifa waliokupotea kwa ajili yako ni wengi, utapata dhambi. Basi ukifanya mazuri kupata followers, watu wakakuombea Mungu, kando na dua, utapata thawabu ya kila aliyefuata ile kheri yako.
Haya ninayokuambia ukiyafanya, thawabu ngapi utapata? Kushinda pesa, unaona? Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pointi zako kwa athari ya social media, na pia nafikiri pia tukuongezea kwa haraka haraka, tuwe katika hizi social media zetu, wale influencer wao wakitufundisha sisi pia time management, kwa sababu sisi tulisema hapa ni saa 11, lakini maana asaf tushazoea sisi Waswahili, sio tuambiwa hivyo. Kwa hivyo kusema saa 11 Mombasa, watu watakuja saa 12. Kwa haraka haraka basi inshallah tutaweza kupata nasaha ya dakika 3 kutoka kwa Sheikh Mohamed Obo, kisha tuwe na open forum ambayo kwamba itaweza kuchukuliwa na direction atatupa Sheikh Abu Hamza. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani na ndugu zangu vijana, haya mingi yafanywayo walengwa ni sisi. Shughuli yoyote kufana na jambo lolote kufanyika baada ya taufiki ya Allah ni vijana. Wazee asili yao ni ushauri na kuombea baraka vijana. Sasa sisi kama vijana, ni yapi ambao kwamba tumeamua twataka kuyapokea kwa wazee wetu wema waliosimama kwa maadili yaliyo mema? Wengi kati ya vijana leo tumepoteza mwelekeo, na tukitaka kuregeshwa kwenye barabara ya sawa na ndia ya haki, hapo ndipo balaa linapoanza kuzuka. Lakini maudhui ya Sheikh wetu Sheikh Rishad ilikuwa ni ipi athari utakayoiacha katika mujtama na society. Bwana Bilali rafiki yangu, dakika 3 kwangu mimi ni kidogo sana. Kwa lugha nyingine huwa kama hunaambia usinene, lakini takwenda nazo hizo hizo 3. Mabarobaro, ukisikia athari ni baqiyatu shay'i, mabaki ya kitu, na hili linalo dalili katika Qur'ani na hili linalo dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si pahala pake kutokamana na wakati. Lakini tamaliza mazungumzo wangu kwa kuuliza kijana wa Kiislamu, ni ipi athari njema ulioiacha ama utakaoiacha baada ya wewe kuondoka? Kwa sababu si kila athari ni athari. Ukisikia athari, twatarajia athari zilizo njema. Wingi wema waliotangulia wamekwenda mbele za haki, lakini wametuatia athari njema. Nikimaliza, angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha ya kwamba vijana watakawasimame kwa msimamo wa sawa na kuacha athari njema kwenye dini yao. Mtume alilala sallallahu alaihi wasallam siku moja, na nyumba yake ikawa imezungukwa na maadui kutaka kumalizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alijiliwa na Jibril alayhi salam, kaambiwa usilale kwenye tandiko lako unalolala siku zote. Mtume kwenye kutizama akaona nyumba yake imezungukwa na maadui kwa mtume kutaka kumalizwa. Mtume alikuwa amelala na Ali radhiallahu anhu, akamwamsha Ali akamwambia, numa ala firashi, lala kwenye tandiko langu najifinike na blanketi langu. Lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hata nitoke, ili hata wakitizama wanione mimi niko, kumbe mimi nishatoka.
Huyo ni Ali, na wakati huo ni barobaro, ni kijana. Kijana nakuuliza na mimi najiuliza, je, ingekuwa pahali pa Ali ni mimi ni wewe, tumeambiwa hivyo na Mtume, je, tungelala kwenye kitanda tukamwata Mtume akatoka, au ungemwambia Mtume usinitoe chambo? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuchunga wakati, basi mimi nataka hii mic niipeleke kwa Abu Hamza, ama sijui atakuja hapa ili tuweze kwenda kwenye hii open forum. Sawa, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Kabla hatujaenda kwenye mada yetu, kuna fikra. Ukitaka kubadilisha watu fikra, waoneshe lile wanalolifikiria si la sawa. Ukitajwa Kisauni hapa, watu wengi watafikiria nini? Ha? Ukitajwa Kisauni watu watafikiria nini? Ha? Nataka graduates wa kutoka Kisauni wasimame wote. Kila aliyoko anatoka Kisauni ambaye ameingia, amefika university au yuko university asimame. Simameni, usione haya, simameni. Tunataka kufuta fikra mbovu zilizoko kwenye akili za watu. Hao watoka Kisauni jamaa, hao ni graduates, na kuna wengine wako nyuma waja watoka Kisauni. Nafikiri yule ambaye alikuwa akishika akitaka kuonesha athari, tayari mshafuta kwenye akili za watu kwamba Kisauni si wakali kwanza, na Kisauni kuna wasomi pia. Kaeni. Sheikh Yusuf, umeipata hiyo? Wewe bwana Nagib, umeipata? Very simple. Nilikuwa nataka kufuta kwenye akili za watu Kisauni si wakali kwanza. Kisauni pia kuna watu magraduates kutoka university wako Kisauni. Na wewe mbona hukusimama? Au mpaka Bakarani? Bakarani Kisauni pia. Jamaa, kuna wengine hawakusimama kwa sababu hakutajwa Bakarani. Mimi nimesema Kisauni ni yote. Kisauni ni sub county. Kwa hivyo kuna na mwingine hapa. Mpaka Bamburi. Sasa angalia, ukitaka kubadilisha mawazo na fikra za watu, waoneshe mifano mizuri. Tayib, ndugu yetu Nagib yuko kwenye TikTok, lakini juzi alikuwa akifanya program Kinango cha kufuturisha masikini. Kwa nini lile tusilione? Twaona yeye tu yuko kwenye TikTok, hatukuona kwamba yeye ameweza kutumia ile TikTok na influence yake akaweza ku raise funds, akaweza kuwasaidia Waislamu Kinango, sehemu ambao wengi wetu hata kufika hatujafika, hata kuwasaidia. Simama Nagib. Nafikiri tumefuta kitu kingine kwamba la mtu aweza kuwa katika TikTok na ana 2.5 million likes katika ninio yake. Nimeitizama nikaona hivyo. Kwa hivyo tumeweza kufuta kosa lingine la kiakili la mtu kumfikiria mtu vibaya. Sasa wale walioko magraduates wale, nitapenda nitoe baadhi ya nafasi kila mmoja, na kianza na yeye. Huyu pia yuko university, kwa Mount Kenya University. Juzi nikizungumza na yeye alikuwa kwa kumpa kadi, anaambia mimi watu hawajanifikiria mimi kunipa kadi. Kaambia mimi nimekufikiria. Sasa nataka yeye kwanza, mtu wa kwanza naanza na yeye atuzungumzie dakika moja tu kwamba vipi atatumia TikTok kwa maslaha ya umma. Tafadhali.
Haya.
Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sina budi mwanzo shukrani za dhati nazipeleka kwa Mola wangu mi kuweza kusimama mbele kama hapa, na yote ni management hiyo. Watu wasema management, maana mimi sisemi kitu mpaka nitaje management. Management ni usimamizi yani, sawa. Na mimi naam,
Ndio ulikuwa utuambie wasoma university gani, Wasoma nini? Hapo ndio maneno.
Haya basi, management, wacha nianze step by step. Ustadhi naye mashallah. Okay, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapa cha Mount Kenya University. Wallahi kusema kweli, watu wasema kusoma ni tabu, ni tabu, si rahisi. Mpaka we mwenyewe ujitolee useme mimi nasoma. Najaribu kumanage TikTok, hiyo mitandao yenyewe yanitoa roho upande wake. Ukiangalia huku najaribu kumanage na masomo skuli. Hiyo yote mimi nafanya kusudi kuridhisha wazee wangu. Ushanipata? Kiufupi mimi nia yangu ilikuwa niwe jeshi, nia yangu ilikuwa niwe mkimbiaji, maana kila kitu nimejaribu. Ushanipata? Sasa Mwenyezi Mungu amenijalia hii TikTok ndio imekuja matoni mwangu kunisaidia. Ushanipata? Na kiupande mwingine mimi pia mwanahabari hapo skuli. Ustadhi ukiniambia dakika moja tuweza tukaflow hapo. Sawa, mimi pia kiupande mwingine mwanahabari. So nimeanza kusomea kozi ya wanahabari, sijaanza TikTok. TikTok nikianza wallahi nilianza msimu wa Ramadhani, yani ndio kusema mimi nimejulikana TikTok. Mwanzo shukrani pia twazipeleka tena kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mimi kupata kujulikana. Basi Ramadhani ninajulikana vipi? Hakuna mtu yaniuliza. Ramadhani bwana, niko zangu nyumbani, saumu imenishika kisawasawa, kuangalia angalia mitandao hapa na pale hapa na pale, mara pap pap Ustadhi Izzuddin huyo hapa. Ustadhi Izzuddin naye akiatilia darsa yaziatilia. Ni wewe utulie useme mimi nitasikiliza mpaka mwisho uelewe maana. Sasa mimi nikiangalia ustadhi darsa zake zaita, mbona mimi nisimtabe, nisifanye ile lip syncing, yaitwa lip syncing, kupeleka ulimi. Kuanzia mwanzo nikianza chembele cha ustadhi akwambia mwanzo taanza na wasanii, yani una hamu wataka kujua hawa followers nitawatoa vipi. Kukosa mawazo si kukosa mawazo, yote ni kwa kadri ya Mungu. Kuketi chini kuangalia mazingira, environment hapa na pale, ndio video za Ustadhi Izzuddin unipita Ramadhani kwanza, Ramadhani pili, mimi najipeleka darasani nasikiliza darsa, naona mambo yazidi kusonga, nikasema nikimaliza ili darsa la saa 10 Ustadhi Izzuddin yaisubiri video yake baada ya Ishai. Pap pap tinta kuedit video nikiiweka 50,000. Kumbe mambo ni namna hii. Basi sikuchelewesha. Cha pili 50, nikiangalia video 30,000, nikiangalia video 40,000. Shukrani za dhati pia zitamfikia ustadhi wangu Izzuddin kwa sababu angalia amecheza part kubwa kimimi kugrow kiupande wa TikTok. Sawa. Sasa nitajaribu kuwaambia nyinyi mayouth wenzangu, najaribu tu sasa kui train. Mimi niko peke yangu kama management, sawa? Sina msimamizi wangu ni huyu hapa. Bro Muhammad, hebu simama bro. Huyu bwana ni msimamizi wangu bwana. Na msimuone hivi ati kwamba videographer ati huyu kijana yupigana boxing. Yupigana boxing, huyu kijana ni trainer. Ushanipata? Sasa mimi niko na yeye pop up, shika simu ndo ninavyomdirect. Kama yeye akiniambia chukua padi, piga 1 2, rusha ngumi, kila mmoja ana sekta yake. Namwambia wewe nitoe roho hapa na mimi nakutoa roho hapa, chukua kamera, geuka kule 360, toka hapo njoo hapa. So kiufupi, kama una rafiki yako wa ubavuni, sawa, mtumie fresh yani. Huyo rafiki asiwe mwenye kukurudisha wewe nyuma. Umeona tulipotoka shughuli zote ameacha mazoezi kutrain, tunkuja kupata maneno mawili matatu. So na kuinsist, kama una beshte, ishi na beshte yako fresh, muzidi kupromotiana. Hata kama shughuli si yake, fanya bidii umtajie wewe bwana mvipi, njoo tusaidiane, tasaidiana vipi? Muhammad Keti, njoo tusaidiane, tujue tutasaidiana vipi. Yote ni shukrani za Mungu, bado narudisha na nyinyi mfanye bidii inshallah. Mitandao ni hivyo, ni kama mitandao ni bahati. Sawa, mitandao ni bahati, wala sikutegemea kwamba mtakuwa sampolini, kwa sababu mimi mwanzo niko friendly na kila mtu. Hiyo ntabu, nikianza kutoka hapa kufika bondeni, hizo woi nitakazozitoa zipungue 6,000. Kila mtu woi woi woi. Sasa tafanya nini? Inshallah tafanya bidii. Ramadhani na mimi na kigari changu, ukinipigia woi nashusha tint. Woi woi. Tuombeaneni Mungu jamani kwa mambo mema inshallah. Mwenyezi Mungu atufungulie sote, tuzidi kufurahisha na kufurahishana bana. Oh, shukran shukran management.
Shukran, jazakallahu khair. Abu Hamza, pamoja na sisi kuna group moja nafikiri jana nilikueleza, hususan nataka kadi kwa sababu hii group imeanzisha a unique thing. Kama vile fikra yako ilikuwa ni wewe leo you will attach mentors to people, yani wale professionals. Tayari kuna group moja yaitwa Future Pillars, kazi yake ni hiyo, wameanza, they have professionals sahii, wameleta high school graduates ambao kwamba Kabisa kabisa tunaregesha shukrani. Kama si Mwenyezi Mungu kumtuma Sheikh Yusuf, leo Future Pillars ingekuwa hatuna Future Pillars, kwa sababu yeye ameweka. We never had an office. Tumepata office bure bilashi kutokamana na juhudi zake yeye Sheikh Yusuf. So ningependa kumuita one of the BODs ambao kwamba wako hapa ili iweze kushed light Future Pillars wafanya nini na mpango wa graduates ni nini na ile alignment yako ya kuwa tutapata mentors to attach wao kama Future Pillars wataweza kutusaidia sisi vipi sote. So Samir Hashim, tafadhali nakutaka hapa uwaeleze watu Future Pillars wafanya nini na one of the key objectives za Abu Hamza na hii leo ni vipi tutaweza kuattach a professional to be a mentor in any field. Tumeelewana lakini? Haya, hapa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa.
Chap chap eh.
Naitwa Samir Hashim, nafanya kazi county kama senior gender officer, vile vile ni board of director of Future Pillars. Mada ya leo ni social media, tunatumia vipi social media? Mfano wangu tu, nilianza 2020 wakati wa corona, nikiwa katika harakati za kusaidia jamii, kupeana mask, kupeana chakula wakati wa joo, nikipost. Nilikuja kujua baadaye watu wengi wanapoona kazi ninayoifanya walikuwa wanakuwa motivated, wanapenda kufanya kama vile, na tunakutana. Future Pillars tulijuana kwa sababu nilianza mentorship class moja, nikipost ndo kina Bilal wananitext, ninataka kurudisha, to give back to the community. Ndo leo hii tuko na Future Pillars watu karibu 50. Tumeanzisha pia program ya wale wamemaliza high school. Tunajua kwamba watu wengi wakimaliza high school hawajui waende wapi, wasome nini, waende university gani. Tuko pale ofisini tunawapa guidance na program tofauti. So nashukuru sana social media, kila tukipost watu ndo wanajitokeza. Nimejuana na watu wengi kupitia social media. Wasia kwa vijana wenzangu, kila saa tunaulizwa, je, ukiondoka hii dunia utakumbukwa na lipi? Mambo ni mengi ya kufanya ya kusaidia jamii yetu. Tuendelee kushikana. Vijana wanaweza kufanya mambo mengi. Future Pillars haina mtu mzima, sote ni vijana na tunasaidia jamii yetu. Na hapa tuko na watu kina Sheikh Yusuf na watu wengi zaidi, tukiwa approach kuhusu masuala ya jamii wanatusaidia. Watu wako na sisi ndio watu, tuendelee kusaidiana. Niko hapa pia na Amur na Muhammad kutoka Future Pillars na Bilal ni kiungo muhimu sana. Nashukuru sana na tutaendelea kujuana zaidi.
Wengi wa vijana wakimaliza vyuo vikuu huwa wakifikiria nani atawaajiri, nani atawaajiri. Fikra hii ni katika fikra potofu ambayo tataka tuibadilishe hii fikra, lakini kubadilisha fikra si kwa maneno, ni kwa watu ambao wamejaribu kufanya kivitendo. Vipi wewe ukiwa freelance katika area yoyote, ukawa wewe unafanya kama ni civil engineer au nini, wewe unajitangaza kwamba mimi mtu yoyote ambaye ana kazi aina fulani niko tayari, kama ni accountant ni nini, utaweza kupata watu wengi wanaohitaji huduma zako hata nchi nyingine, ukaenda ukapata, kuliko wewe kuwa mtumwa wa mtu, umeajiriwa mwisho wa mwezi wahesabiwa zisenti 2 na 3. Hii fikra yataka tuacheni. Kwa hivyo ndugu yetu Ali kutoka Kisauni tena, ingawa alisema kwamba sikutaja Bakarani ndio hakusimama yeye, mimi nilisema Kisauni kwa sababu nataka kufuta ile fikra kwamba Kisauni sio vipanga tu. Kisauni tunao watu wengi wazuri ambao wamefika katika vyuo vikuu. Ali ni mwanafunzi ambaye amemaliza katika finance, lakini anafanya kazi kupitia digital marketing. Sasa atatupa faida upande huo, wale wengine ambao hawana fikra kama hizo waweze kufaidika. Wassalamu alaikum.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Ali na sina mengi ya kusema ila naweza sema tu mtandao ni network kubwa sana, na ukipata nafasi kama hii yenye mnaweza pata kuzungumza na mandugu zako, unaweza pata value kubwa sana na hamjui ni nini unaweza endeleza huko nje. Kwa hivyo mtu yote mnapatana naye huko nje, make sure unampatia value, ile kitu yenye uko nayo unampatia, Bure na itarudi kwako. Bila shaka mimi sina mengi bro, ni hayo tu.
Adhini bwana.
Sio.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.